Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukaribisha katika mtanange huu wa kirafiki wa kujiandaandaa na kutesti mitambo kabla ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Leo hii Yanga wakiwakaribisha Singida United, wageni hawa. Hivyo timu zote zikiwa zinaingia uwanjani, nasi tu tayari kukujuza, kukuonyesha maandalizi ya vilabu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa vikijaribu mitambo yao. Walianza Azam nyanda za juu kusini. Leo hii Yanga mara baada ya kuweka kambi Morogoro wamerudi jijini Dar es Salaam, lakini hali kadhalika Singida United mara ya kuweka kambi na kwenda kucheza kule Iringa, hatimaye wamekuja jijini Dar es Salaam na leo hii wanapambana na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria vile vile. Vijana hao wa Singida United wakisalimiana na Dar es Salaam Young Africans. Sura ngeni ni nyingi kwenye vikosi vyote viwili. Ukiondoa Barwan, hichi ndio kikosi chenyewe cha Yanga. Buswita, Daudi pamoja na Kilimali na Ajibu ndo wachezaji wapya wa kikosi hiki.
Na ukiangalia ni kikosi ambacho kinaanza na mfumo wa 4-4-2. Mwalimu George Lwandamina anaendeleza pale alipoishia msimu uliopita.
Inaonekana amepewa jezi. Tazungumza. Hii ni kikosi cha Singida United. Maingizo mapya pia ni mengi, lakini majina yale ambayo hayakuzoeleka huku ni Mudathiri, Kaseke, Kigi Makasi, hawa ndo wameingia juzi juzi. Na mkabumbu ndo limekwisha kuanza, na kama uko mbali mwenzio yuko mbali, unaweza kumwambia tu kwenye simu yako yakapakua app. Penalty. Mwamuzi Martin Sanya anasema hiyo ni penalty. Shodik Batambuze ameangushwa ndani ya 18.
Big Batambuze utaambiwa ni nani. Angalia kasi, kaingia kwa kasi kwenye penalty box na wakamfanyia madhambi, kitu ambacho mwamuzi bila ya ajizi akaashiria ni kwamba ni pigo la adhabu kubwa pale, maguu 12.
Hey, unatafuta namna kuielezea unakosa. Ya pembeni. Kamusoko! Yanga wanatesti mitambo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Thabani Sikala Kamusoko mapema tu Yanga wanapata goli. Kutinyu. Haya. Chenga maridadi kabisa ile. Jaza kwenye lango la timu ya Yanga huku. Namna gani? Go, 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 go! Anasawazisha makosa yake Dani Usengimana ambaye mapema tu dakika kwanza alikosa penalty, anasawazisha makosa yake na kuisawazishia Singida United.
Kazi nzuri ya Michael Lushege Goga ambaye alipanda kwenye wingi ya kulia akajaza majalo safi, na Dani Usengimana hesabu zake zikawa sawa kuliko walinzi wa Yanga pamoja na golikipa wa Yanga.